الرحمن الرحيم. الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، ولا عاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا Muhammad وعلى آله وصحبه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، وعنا معهم وفيهم برحمتك يا أرحم الراحمين. Ni kawaida kabla hatujaanza darasa kuombeana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wagonjwa Mwenyezi Mungu awape afya, waliokufa Mwenyezi Mungu awarahamu, walioko kwenye masomo Mwenyezi Mungu awatimizie masomo yao, walioharibikiwa na mambo Mwenyezi Mungu awatengezee mambo yao, wasokuwa na kazi Mwenyezi Mungu awape kazi za halali, na wenye kazi Mwenyezi Mungu awabarikie katika kazi zao, wasokuwa na wake Mwenyezi Mungu awape wake wema, wasokuwa na waume Mwenyezi Mungu awape waume wema, wamezoana Mwenyezi Mungu awape masikilizano, wenye zijana Mwenyezi Mungu atusilihishie zijana zetu, wasokuwa na zijana Mwenyezi Mungu awape zijana wema. Mwenyezi Mungu atupe fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Darasa tulifika kuelezea hadithi ya 14. Tulianza hii hadithi lakini hatukuipa maelezo ambayo kwamba yatakiwa. Hadithi yenyewe imepokewa na Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam la yahillu damu mri'in muslimin yashhadu an la ilaha illa Allah wa anni rasulullah illa bi ihda thalathin. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam atuambia si halali damu ya Muislamu anayeshuhudia an la ilaha illa Allah wa anni rasulullah, na mimi kuwa ni rasulullah, illa bi ihda thalathin, illa akiwa atafanya moja katika mambo matatu, damu yake huwa ni halali kutolewa, yani kuuawa. Athayibu zani, mtu wa kwanza ni alooa au aloolewa akizini. Watariku lidinihi wanafsu binnafsi, na aloua na yeye astahiki kuuawa. Watariku lidinihi almufariqu liljamaa, na yule ambaye kwamba alikuwa katika dini ya Uislamu kisha akatoka akaiata dini kama hini, huyo iwafaa kuuawa. Rawahu al-Bukhari wa Muslim. Hadithi hii iko kwenye Bukhari na Muslim. Hadithi kama hini ni moja katika hadithi ambazo kwamba wale ambao ni maadui za Waislamu wasema kwamba mmeona Uislamu wapenda mambo ya kuuaua. Kwa nini iweke mambo ya kuua? Uislamu ni dini ya penda penda sana kutawanya damu. Tukiwaambia hamtusikii. Angalia hadithi hii yasema kwamba Muislamu huwa ni halali kuuawa akifanya mambo kama haya, kwa nini asipewe mengine? Lakini ukiangalia haya mambo bidika, in deep, kwa undani, utakuta hawa waliotajwa hakuna suluhisho ila hili lilowekwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tupeane mifano. Walillahi almathalul a'la. Mwenyezi Mungu ndo alotuumba sisi. Wakati wewe umenunua gari, Spare fulani ukaenda nayo kwa kampuni akakwambia hii usipoibadilisha itanokisha mashini nzima. Ni kweli wewe utamwambia jaribu itengeze hii hii mpaka iwe hii bwana, hata tukiishaliki shaliki tukiifanyia modification itakuja kuua engine 100%. Kweli wewe una akili timamu, utakubali uondolewe juzu katika ile engine utie nyingine kwa sababu wa uhai ile baadhi ya zitu ziwe zitakuwa zafaa, au utasema basi hata potelea mbali na ifilie mbali? Tutakuhesabu una akili tena? Utakuwa ukisema bwana, walonambia ni wenyewe Toyota Kenya, mahodari wale bwana, hawa mainjinia wengine ni wajua kali. Pili, umekwenda kwa daktari akakwambia bwana, kiungo fulani kimepata kensa. Nasalullaha salama wal afya, Mwenyezi Mungu atuepushe na maradhi kama haya. Kensa ni maradhi ya kutengezwa. Siku hizi watu hutengeza maradhi ili wapate kutengeza dawa. Kensa ni maradhi yametengezwa, kama ukimwi ni maradhi yametengezwa, kisha waifanya hayana dawa. Ni wao hawayataka kutoa dawa, wameyatengeza, lakini Mwenyezi Mungu atuafu. Hutiwa katika hizi hizi zitu ambazo kwamba tulazo sisi. Sasa mtu amepata kensa mathalan kwenye mguu, kwenye kitanga cha mkono, daktari akamwambia huu mkono tusipoukata itatambaa, haya maradhi yatatambaa mpaka yaje mwilini. Kweli utamwona ule daktari ni adui, kwambia nikate mkono wangu. Utasema potelea mbali, nikose mkono lakini uhai ubakie, nikose mguu lakini uhai ubakie. Kwa nini ukate? Kwani we huna haja nao? Na haja nao, lakini kile kitakachokubakia ni muhimu kuliko hichi kitakachokuondoka. Ndio pale alotuumba sisi akasema huyu mwenye kufanya mambo haya matatu kuondoka ni suluhisho kuliko kubakia, maana hii kensa yake itaeneza kwa wengine, itasambaza. Kwa hiyo ndio akaekewa mwenye kufanya kama hili ni kama ule alokuwa na kensa. Lakini wewe wakubaliana na binadamu mwendani wako atakapokukwambia kiungo fulani kikatwe, sukari itasambaa, sukari itaenea, sukari itakumaliza, ukawa uko tayari kwenda kukikata bila ya kujali kwamba utakuwa ulikuwa ukitembea mikono miwili, sasa utakuwa ukitembea mkono mmoja tu, hii mkono huu umekuwa kifupi, lakini maadamu bado utabaki ni hai, hujali. Kwa hiyo na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia mtu akifanya moja katika haya matatu, suluhisho lake si kubakishwa tena, kwa sababu ashaingia virus mbaya sana. Virus kama hini haitakiwi isambazwe kwa wengine. Lakini na wewe Muislamu usipokuwa ukayaangalia haya mambo, utakwenda kusema kweli bwana, Uislamu ni dini ya kuamrisha kuuana. Na angalia Qur'ani ilipokuja ilituambia qatilu alladhina qatilu fi sabilillahi alladhina yuqatilunakum waqatilu fi sabilillah, piganeni katika njia ya Mwenyezi Mungu. Wapi tupigane nao ya Rabbi? Alladhina yuqatilunakum, wale ambao watapigana na nyinyi ndio na nyinyi mupigane nao. Asopigana na wewe usipigane na yeye. Na ndio kaona binadamu wako aina tano. Binadamu wako aina tano. Kuna Muislamu alomwamini Mwenyezi Mungu, kuna na kafiri ambaye hakumwamini Mwenyezi Mungu, kuna na muahid, ni kafiri lakini ana ahdi baina yake yeye na Waislamu, haingilii mambo ya Waislamu, yuwatunga mipangilio ya Kiislamu. Kuna na dhimmi. Dhimmi ni asokuwa Muislamu lakini akatiwa kwenye dhima ya Waislamu. Mimi nikamdhamini huyu bwana, uko kwenye dhima yangu mimi, lolote atakalokulifanya ambalo ni baya juu ya Waislamu, mimi ndiye masulia, huyu aitwa dhimmi. Alafu kuna watano ni harbi.
Harbi ni yule ambaye kwamba yeye huwaingilia Waislamu kwa kuwapiga ayanan, sio kwa zita za kifikra. Haitwi harbi anayepigana na Waislamu zita za kifikra. Walotuletea madishi, walotuwekea sijui internet tuangalie sinema chafu, walotuwekea maskuli ya tuase kusoma dini, walotuwekea yani hivi vitu ambavyo kwamba vimewekwa ikawa ni vikwazo Waislamu kujua Uislamu. Hawa hatuwezi kuwaita ni kafir harbi, manake lam yurghimuna, hawakutulazimisha sisi kuzifuata vitu kama hivi. Wewe utatoka na pesa zako uende dukani ukanunue mwenyewe TV, ukanunue mwenyewe satellite dish, umuite mwenyewe fundi akufunguie, umwambie mwenyewe nataka chaneli kadhaa na kadhaa, chaneli ambazo kwamba ndani yake huwezi kupata kipindi ambacho kwamba kitakukumbusha Mwenyezi Mungu, kitakukumbusha akhira. Kisha useme kafiri wabaya, mbaya ni wewe. Yeye si mbaya, hakuja kukufungia na akakutia cheni na akayatia mato yako clip, lazima utazame kwa khiari yako. Kwa hiyo huyu huwezi kumwita ni kafir harbi, sema hawa bwana watupiga vita vya kisaikolojia. La, ni wewe mwenyewe umetaka kuingia kwenye zita hizo. Yule ambaye kwamba atajitolea awaingilie Waislamu kwenye miji yao, awatandike mboko, hakuna kwenda misikitini, hakuna kumtaja Mungu, hakuna kuvaa nguo za kujistiri, huyo ni kafir harbi. Lakini mtu yeye ana mahala pake, na mahala kama pale si dharura kwako wewe, ameweka sharia zake, useme uona makafiri walivyokuwa baya, mbaya ni wewe. Nakumbuka leo kumepostiwa kwenye Facebook kule Dar es Salaam wana sherehe za Sabasaba. Ukifika Sabasaba wao wana sherehe kesho, kama huku kwetu kuita sherehe za show, Mombasa show. Sasa kuna bango limewekwa mlangoni, hawaruhusu mwanamke kuingia na niqab. Niqab yani ni kuingia na ninja. Sasa Waislamu wamekuwa wakali baadhi yao, ni haki ni huku kukosesha watu haki. Wewe enda kufuata nini Sabasaba? Mombasa show hela enda kufuata nini? Kuna elimu utapata ujuzi zaidi wa kumjua Mwenyezi Mungu, utapata kuwa karibu na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Licha kuweka hairuhusiwi ninja, wakaandika hairuhusiwi kuingia na buibui mwanamke. Sawa sawa. Mahala penyewe ni mahala ambako kwamba la yudhkaru fiha ismullah, hakutajwi hata jina la Mungu, ni mambo pa ibilisi tu. Wewe ulikuwa unataka ninja ndio kufanya nini? Kama ule aenda sinema akaambiwa mwenye sinema akamwambia huku hakuruhusiwi kuingia na ninja, nena muona hawa makafiri, wewe kwanza sinema ulikuwa unataka kwenda nini? Haya majilbabu yako na sinema mwapi na wapi? Wewe enda katika mahala pa haramu, kisha ati wataka wende umeisitiri. Alokwambia kwenda wewe mahala kama hapo nani? Usimtukane ukasema makafiri hawapendi Uislamu, tutakwambia wewe huupendi Uislamu kwenda mahala pa makafiri. Wajua saa ingine sisi Waislamu pia mmabaa, sisi ndo wachokozi. Mtu mahala mpake ameweka sharia zake, sende tu wewe, kwani umelazimishwa? Kuna umuhimu gani wewe kwenda mahala kama hapo? Ni mahala hapana budi. Ni mathalan ni hospitali ya umma, waweke sharia, lazima wewe, kuna madaktari wa kike lakini mwanamke lazima atibiwe na mwanamume. Hapo tu, mimi pia niite, niko tayari kwenda kupiga kelele mahala kama hapo. Lakini mtu ameweka hospitali yake, sharia yake, ukiingia usivai buibui, siende hospitali hiyo, si ziko hospitali nyingine. Mtu ameweka ofisi yake, sharia yake, ukenda mathalan hizi ofisi zilizowekwa nyingine za kwenda kulipia TV, sijui za kwenda kulipia internet, lazima wewe ukatukue, kwani huwezi kuishi bila internet? Wallahi sisi saa ingine Waislamu kuna mambo twawa wakali wala hatustahiki kuwa wakali. Ule ukali ulikuwa ni wa kulaumiwa sisi wenyewe Waislamu. Wewe enda kufanya nini hapo? Lipi likupelekalo? Mwenye basi ameweka sharia yake, mwanamke asipande na buibui, kapande lingine liruhusiwalo, muate na sharia zake. Kama ilikuwa hakuna ila hilo, tuambie tuzungumze naye, lakini ni dake basi, ana khiari. Wataka panda, huwezi nenda na miguu. Lakini walitujua sisi Waislamu hatuna ghera, watatuwekea Hapa hakuruhusiwi kwenye sherehe za Mombasa Show, sherehe za Sabasaba na mwanamke amejifunika, tutakwenda tujifunue. Atakwambia kwa nini lazima wewe na wewe kuvaa niqabu, si uingie tu? Kwani utakuwa umekosea huko kuingia? Wewe utakuwa umepata nini? Hebu niambie wewe kile utakachokuwa umekipata kuingia sehemu kama hiyo. Kwa hiyo hapa hatustahiki sisi kuwalaumu wasokuwa Waislamu kwa kuwa wameweka sharia. Utakwenda kulipa mathalan KPL, K waitaje ni shirika la umeme ha? KPLC, Kenya Power Light, wameandika hairuhusiwi ninja, lazima uingie wewe. Mpe mwanamume, mwambie nataka nilipie. Mambo mengine sahali, lakini sisi hulifanya kubwa, haitakiwi. Kwa hiyo hawa watano, mmoja tu ndo tumeambiwa sisi twafaa kupigana na yeye, ni kafir harbi, kafiri ambaye atawaingilia Waislamu kwenye miji yao kuwakataza mambo ya Kiislamu, kufanya ibada. Lakini wewe uko kwenye miji si ya Kiislamu, wenyewe wameweka sharia zao si za Kiislamu, huna haki ya kutaradhi, huna haki ya kutaradhi. Na tunapokuwa hatukufahamu Uislamu sawasawa, ndipo pale tupiganapo kelele na ukaona watu upanga kutaka kuua wendani wao bighairi haqin. Mwenyezi Mungu hakuruhusu kutawanywa tawanya damu. Mwenyezi Mungu ataka watu waongozwe katika ndia yake yeye, watongozwe watoke katika ile dini waliokuwa wae katika dini ya Uislamu. Kwa hiyo hawa watu watatu waliowekewa kuuawa ni watu ambao kwamba wana taathiri mbaya katika jamii, ndio ikaambiwa jamii isafishwe na watu kama hawa. La yahillu, si halali, maana ukifanya utakuwa umefanya haramu, si halali. Damu mri'in muslimin, kuitawanya damu ya mtu ambaye kwamba ni Muislamu, illa biihda, yani takdiri yake illa multabisan bifi'li ihda thalathin, ila huyu mtu akiwa amevaana na kufanya moja katika mambo matatu. Akifanya moja katika haya mambo matatu, ye mwenyewe amejihalalishia damu yake auawe. Athayibu zani, wa kwanza ni athayib. Athayibu katika lugha ya Kiarabu ni mtu ambaye kwamba amewahi kuoa au amewahi kuolewa kwa ndoa iliyokuwa sahihi. Yoyote alooa ndoa iliyokuwa sahihi akawahi kuingilia, huyu huitwa thayib. Yoyote alowahi kuolewa kwa ndoa iliyokuwa sahihi akawahi kuingiliwa, huyu ataitwa thayib. Mume thayib na mke thayib, hakuna thayiba. Jamu huambiwa thayibatin wa abkara, lakini mume huamkuliwa thayib na mke pia huamkuliwa thayib. Yani mume alooa kwa ndoa sahihi akawahi kuingilia. Kwa maana lau ukawa kuna mwanamume aliwahi kuoa nikaha lakini hakuwahi kumuingilia mkewe akafa, tutamwambia huyu bado ni mwanamume ambaye kwamba ni azib, yani ni bikra, hajaoa. Lau kuna mwanamke aliolewa lakini mume hakuwahi kumuingilia akafa au akamuata, huyu tutamuita bado ni bikra. Au la samaha Allah, lau kuna mwanamume amezini mara 100 lakini hajaoa, bado huyu haitwi thayib. Lau kuna mwanamke amezini mara 100 na amezaa vijana 100 lakini hajaolewa, huyu pia haitwi thayib. Shati tufahamu hapa nani anayesimamishiwa hukumu. Siseme tena ashawahi kuzaa bwana, huyo ni thayib huyo. Hakuangaliwi kuzaa, huangaliwa kuolewa au kuoa kwenye ndoa iliyokuwa sahihi na kuingilia. Tufahamuni jamanini nususi vizuri. Thayib ni mume ambaye aliwahi kuoa ndoa iliyokuwa sahihi na akawahi kuingilia.
Thayib ni mke aliwahi kuolewa ndoa iliyokuwa sahihi na akawahi kuingiliwa. Ina maana lao aliolewa ndoa si sahihi, hata akaingiliwa bado hayawa thayib. Aliolewa ndoa sahihi, hakuingiliwa, hawi thayib. Hakuolewa, aliingiliwa bila kuolewa, amezaa, hawi thayib. Kwa nini ihusishwe thayib? Kwa nini iwe mpaka sharti ya awe aliwahi kuoa? Kwa sababu ikiwa wewe umeoa, hutakiwi tena ubaki bila mume, hutakiwi tena ubaki bila ya mke. Hii ndio sharia ilivyokupangia. Nimeoa sana bwana, si oa tena. Oa mpaka uingie kaburini wewe. Wewe oa tu, lakini usikae bila ya mke. Ukizini tutakupiga mawe mpaka ufe. Na mwanamke sengine nena, tosha, mmeolewa sana. Na hii kwa wanawake mara nyingi ndio huweko. Mara nyingi wanawake kwa tabia Mwenyezi Mungu amewajalia wanawake huona aibu kupandwa na mwanamume tofauti tofauti. Wanawake wengi, kuna wanawake wakifiliwa na mume wao basi huinua mikono. Na ndio wewe ukaona peponi mwanamke atakuwa mume ni ule ule, lakini mwanamume ana wake tofauti tofauti, kwa sababu mwenyewe Mwenyezi Mungu alivyowaumba amewaumba bitabiatil hal. Mwanamke mwenye uke hapendi wala haoni ni fakhri. Sisi wanaume waweza kukaa bwana, mimi nishaoa wanawake karibu ya 9, lakini mwanamke lao akaulizwa, wewe umeolewa na wanaume wangapi? Tustiriane. Umeolewa tustiriane, kwani ni aibu? Lakini yuwaona aibu kutaja mnaolewa na wanaume kama watano. Kuna mwanamke aitwa Atika. Atika, sisi Kiswahili huita Atika, lakini asli ni Atika, wala si kwa kafu, ni kaf mashkuk, kafu ile kavu ile. Atika huyu ni mwanamke alikuwa wakati wa Mtume swalla sallam, aliolewa na wana maswahaba 9. Maswahaba walomuoa 9, amuoa wao henda hana ukimwi, lakini amuoa wao akenda kwenye jihadi harudi, amuoa wao akenda kwenye jihadi harudi, 9. Wa mwisho alitaka kumuoa ni Abdullah bin Umar, mtoto wa Sayyidina Umar, na alikuwa na bahati chuma hichi kikimaliza eda mwanamume ubisha, na yeye mashallah hapingani na mambo ya Mungu, nena basi tosha. Kuna wanawake hukwambia basi tosha, lakini huumia ndani ndani, atamani salala kunani tena kuolewa na wayukuu huolewa na mimi pia niolewe. Kwanza nataka ifahamu hakuna expiring ya miaka ya kuoana, ya kuoa wala kuolewa. Hakuna wakati sasa mwanamke huyu, manake mimi nishawahi kuulizwa mwisho mwanamke kuolewa miaka mingapi, kuolewa mwisho mwanamke nkutiwa kaburini, ndo haoleki tena. Lakini maadamu uko hai, hata kama hana tena meno, aweza kuolewa na mume naye azenge mume kama yeye, zibogoyo ziwili zioane. Hakuna neno, watazengea gudigudi wale. Sasa huyo Atika, Abdullah bin Umar akataka kutimiza wa 10, akamwambia Abdullah bin Umar, umechoka kuishi? Wayua mimi anio wao hafai kwenda kwenye jihadi, akenda harudi. Abdullah bin Umar asimuoe, lakini ni sahaba haswa. Wewe ni mwanamke, wewe uifanya una dini mno, na huku humia ndani ndani. Ukiona maekta kwenye TV humizia mate, pate dume kama lile likuoe. Wayao huwataki wewe, atakao kwenye TV atakutoka huko ayekuelia wewe. Wewe ungewakubali hawa hawa walioumbiwa wewe huku. Kwa hiyo mwanamume amepangiwa akiata au akifiliwa asikae bila ya mke, akikaa bila mke akizini kifo. Mwanamke amepangiwa akiolewa, akiatwa au mume akifa asikae bila mume. Ukiwa utakaa kaa, hakikisha hutotamani kuzini. Ukizini ikithubutu mawe mpaka kufa. Huyu ndio athayibu zani. Ni mbaya sana kuzini kwa alooa. Zinaa ni mbaya, zinaa ni mbaya sana. Zinaa ina madhara sita, zaidi ya sita, lakini haya sita yametajwa katika athari. Matatu madhara yake hupatikana hapa hapa duniani.
Na matatu ya kungojea akhira, nasallallahu salamata wal afya, Mwenyezi Mungu atuepushe na zina ambayo madhara utapata hapa duniani. La kwanza, fa innahu yudhhibu albahaa min alwajhi, hukukosesha personality usoni. Yani kukukosesha personality usoni ni vipi? Kwa maana ule mzinifu hakuna akuonao akahisi uchamungu kwako wewe, ndio maana yake. Yani akakuogopa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Mzinifu hawezi kuwa na personality ya Mungu kabisa. Akuogopae huogopa usije ukamdhulumu. Lakini ule ambaye si mzinifu utamwona mtu muogopa, bwana, tahadhari huyo, akikuapiza huyo moja kwa moja, akikuinulia mikono huyo baba, hatari. Muona huyu hukuogopa kwa kimngu Mungu. Lakini kuna watu hawaogopewi kimngu, huogopewa asije akakudhulumu. Huyo bwana atakupoteza, huyo bwana adui, huyo bwana, huyo nkiuaji, huyo utazengewa Mombasa hii umepekwa wapi? Umeona? Lakini kuna watu la, huyo akikushtakia kwa Mungu utakuweka, utaketi kitandani. Umeona? Wala si uchawi, kwa Mungu. Mungu hukupa personality. Lakini ikiwa ni mzinzi, Mungu hukupokonya ile personality. Mtu akakuona hata hapati haiba, hatishiki. Kadhalika wayurithu alfaqra, na hurithisha umaskini. Mbona kuna watu huzini matajiri? Tutakwambia wewe huyafahamu kinyume cha ufukara. Si kinyume cha ufukara ni utajiri. Ufukara huja kwa maana zinyume ziwili. Ufukara kinyume chake utajiri. Hii kwa masala ya wazungumzaji, lakini kwa mazungumzo ya kisharia kinyume cha ufukara ni alghina, si utajiri, kujikwasia, kujitosheleza. Kuna watu hawana senti, lakini Mungu amewapa utajiri wa nini? Wa nyoyo. Na kuna watu wana senti, lakini wallahi maskini wa nyoyo. Yaani wewe kuna mtu ukielezewa senti alonazo na ukamwona zile mbio endazo kama farasi wa kijini huamini. Yaani wewe ukamuuliza huyu nyumbani hupatikana lini? Ah, hawahi huyu kuingia nyumbani. Na akiingia huyu akabadilisha nguo, huyo meshopoka. Unani? Kipi ukizengeacho? Kipi ukitarajiacho? Hizo ulonazo hata ukazila huzimalizi. Lakini Mungu amempa ufukara wa moyo, moyo wake ni fukara. Na ndio huno ufukara huno alojilinda nao Mtume swalla sallam, akamwambia Allahumma inni a'udhu bika minal faqr, mimi najilinda kuwa fakiri wa moyo. Na kuna watu Mwenyezi Mungu amewapa ukwasi wa moyo, kujikwasia, kujitosheleza, kile wapatacho wakamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa ukiwa mzinifu upatacho hakikutoshi, na ukamkuta waweza kuketi na tajiri ukamuuliza matatizo alonayo, usiamini kitwa chako. Naweza kuketi na mfanyikazi wake ukamuuliza matatizo yake yasizidi matatu. He? Mpaka wewe ukawa washangaa, tajiri ni huyu, tajiri ni huyu. La, ule ndio tajiri. Mbona tajiri ule matatizo mengi? Mungu amempa ufukara wa moyo, hana kinaa kabisa, hata nafasi ya kuteka hana, hata nafasi ya kuwatembelea wazazi hana. Tena wazazi waliokuwa hai, usiulize waliokufa, ama waliokufa na yao yamekufa. Maana kuna matajiri wengine ndo hawajui hata kuwakumbuka wazazi wao waliokufa, ndo kuisha, ishatoka. Yeye ni mbio na yale yaendeao huyaoni hata moya la maana afanyalo, hupoteza wakati wake tu. Nini? Zina. Zina mbaya sana. Ni afadhali muwe mwastarehe kwa halali na hamuna chakula kuliko wastarehe na madhambi na una chakula. Mungu lazima atakuonda na ufukara wa moyo, na ufukara wa moyo ni mbaya sana. Azina yurithul faqra, zina hurithisha ufukara. Jambo la tatu, wayankusu rizqa wal umra, zina hupunguza riziki na umri.
Ima hupunguza riziki, mali yako yakaangamia kwa uzinifu, au hupunguza riziki kwa maana riziki uipatayo huifurahiki, riziki uipatayo humshukuru Allah jalla jalalu. Kuna matajiri wengi hawajui kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa neema ya utajiri aliopewa, hawajui kushukuru. Ngalau siku moja akasema alhamdulillah, mpaka apigwe kibati kidogo tu ndo ustadhi tayari. Mtafuta ustadhi, takazunguo, takadua. Wewe ukimwona tajiri umemwita ustadhi, usimuone kwamba ustadhi enda kushika donge. Ustadhi enda kushtakiwa, ombe Mungu. Na hamuiti kwamba mambo yamekuwa mazuri. Tajiri yoyote mara nyingi akikuita hukuita mambo mabaya. Lao ingekuwa matajiri huwaita wale maustadhi, mashekhe, manani, wakati mambo sasa yamekuwa mazuri, dili yake imeenda vizuri, ustadhi ndo hana wewe hii ni shukran lillah, namshukuru Mwenyezi Mungu mambo yangu yamekuwa sawa. Ewa. Lakini ustadhi, inshallah fanyie dua sana bwana, kiswali pale kiblani usinisahau bwana, nina mitihani bwana. Yaani wewe mitihani ndo sasa uniita mimi tena? Akwambie nina mitihani mikubwa sana, mambo mazito, senti nyingi, akupe 500. Sasa senti nyingi kwa 500? Senti nyingi toa nyingi. Wewe utakufanyia mambo makubwa kwa senti ndogo, itawezekana namna hiyo? Toa kikubwa upate makubwa. Sineni mashekhe watake hayo, lakini nakwambia wewe tajiri, wewe kuwa namna hiyo, usingojee mpaka kisu kimeshifika kooni ndo mzengee shekhe. Mambo yakiwa mazuri ndo waalike mashekhe. Usingojee wewe kualika mashekhe mpaka ikiwa mambo mabaya. Wayankusul umra, na hupunguza umri. Na maana mzinifu haishi miaka mingi, masala si mingi wala katiti. Wayua namba, kuna watu wameishi miaka 70, lakini wakihisabiwa yale matendo waliyofanya ya mema miaka 2 tu. Kuna na watu wameishi miaka 40, lakini yote 40 wameyafanyia kazi. Sasa aloishi mingi ni upi? Aloishi mingi ni upi? Huyu ameishi miaka 40, lakini ile 40 kila ukiuliza wewe utaona utendakazi wake. Ule ameishi 80, huzengewa alolifanya. Huzengewa. Lao ukiulizwa bwana ule alikuwa kwa na activities gani? Hata sijui wallahi, kwa muona tu pita hapa kenda huku kenda huku. Miaka 80 yote ule tutamwambia umri wake umepungua. Na ndio Mtume swalla sallam akasema khairukum man tala umruhu wa hasuna amaluhu. Umri mrefu ni ule wenye amali nzuri, amali njema. Angalia Imam Nawawi. Imam Nawawi miaka 45, mimi ni mkubwa wake sasa, mimi ni 46, miaka 45, lakini kila mwaka ana kitabu, na kuna miaka mingine zitabu nziwili. Kitabu tena si kitabu kwamba ameandika kitabu poka poka, kitabu zimetungiwa na zitabu. Yaani ile umri wake ukiugawanya, kila mwaka yeye alikuwa ana zitabu kadhaa ametunga, na miaka 45 tu, miaka 45 tu. Ule ndo umri wenye baraka. Lakini wengine wameishi mpaka 120, lakini mefanya nini? Hata pepa moja ngaa ameandika ya wasia, meelimisha nani, memkurubisha nani katika Uislamu, memuongoza upi, amemfanya upi arudi nyuma, alikuwa ameekelea ndia mbaya. Umri wenye baraka ni umri ambao kwamba utakuwa na matunda ambayo utayafurahia kesho. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia katika Qur'ani, awalam nu'ammirkum ma yatadhakkaru man tadhakkara waja'akumun nadhir. Sisi hatukuwapa nyinyi umri wa kuweza kuwezeka, lakini hamkuwezeka. Tumewapa umri muwezeke, manake mufanye mambo ambayo kwamba mtakwenda kuyafurahia kesho siku ya Kiyama, lakini hamkuyafurahia. Muona sasa hasara kwa nani? Subhanallah. Kwa hiyo zina ni moja inayosababisha kutolewa baraka katika umri wako. Si maana utakufa mapema. Mungu aweza akakuweka, lakini sasa faida ya kuishi wewe, faida yako ya kuishi, faida yako katika huu uhai ni nini? Ni uwe na taa. Ikiwa huna, una faida gani wewe? Ikiwa huna, faida yako ya kupatikana katika umri kama hunu ni upi? Kwa hiyo moja katika madhara ya zinaa ni Mwenyezi Mungu kukukosesha baraka katika umri wako.
Wa amma allati fil akhirah, ama mabaya ya ule anayezini atakaokuyakuta akhira, nasallallahu salamata wal afia. Mwenyezi Mungu atujalie mwenye kupata toba hapa kabla ya hoko. Lakini lao ukiwa mtu alikuwa ni mzinzi na hakutubia, ende apambane na Mwenyezi Mungu. Sasa matatizo ni haya. Fayandhuru Allahu ta'ala ilayhi bi'aini al-ghadab, la ilaha illa Allah. Mwenyezi Mungu atakuangalia kwa ito la hasira, ito la hasira la Mwenyezi Mungu. Twaweza sisi hasira za Mwenyezi Mungu? Mungu asituoneshe hasira zake. Angalia wanazuoni wasema, subhanallah, man ja'ala ar-ra'd sauta rahmati, ile radi lile ni sauti ya rahma, sauti ya adhabu ya Mungu iko vipi? Ile radi lile vingine ungia chini ya godoro, na ile ni sauti ya rahma, kwamba kuna mvua yao, sio si ile kwamba kuna adhabu yao, kuna mvua, rahma yaja. Ile sauti ya kuonesha kuna rahma yaja. Haya ni vile ha sauti ya adhabu ya wavipi? Ha sasa yeye mwenyewe akuangalie jito la adhabu. La ilaha illa Allah. Yastahiki mtu atubie kama alikuwa na matatizo kama haya. Yastahiki mtu aepukane nayo ikiwa na maradhi kama haya, kitu kibaya sana. Wayakunu hisabahu hisaban shadida. La pili, atahisabiwa hisabu, yani hisaban shadida maana yake ni vipi? Ni kwamba atahesabiwa moja baada ya pili. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia man husiba udhib, atakayesimamishiwa hisabu ataadhibiwa, hana budi. Manake utashikiwa kitu, ni kama wewe watoka safari, kastamu akwambie nitolea kimoja baada ya kimoja, na wewe umebeba biashara, maana yake huna budi leo utakwenda ulipe ushuru. Lakini wewe umefanya mipango yako, ukipita hapita. Na, vipi? Anapita sababu hukuchekiwa, lakini ungechekiwa ungejipata. Sasa kuna watu Mtume swalla sallam alimwambia Sayyidatuna Aisha, fadhalika al-ardhu ala Allah, hiyo ni ile ardhi. Kuna watu fasawfa yuhasabu hisaban yasira. Hisaban yasira ni ardhi tu bwana, wakumbuka ulifanya kitu kadhaa, nenda wewe toka Jidda, nenda, umechoka, nenda, usifunguliwe begi lako. Ndio ile saa nyingine fungua hapo. Kuna wengine sasa hakuna hisaban yasira, hisabu kali. Ndo mmoja ni mzinifu, yaani mzinifu kwa ile zina yake, hata yale aliyokuwa yafaa kusamehewa itabidi asisamehewe kwa ajili ya ile zina. Nasallallahu salamata wal afia, ikiwa hakutubia duniani. Wathalitha yushabu fi silsilatin ila nar. Kuna watu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kuna watu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kuwahafifishia adhabu watateleza katika ile sirati waingie motoni. Lakini kuna watu hakuna kuteleza, ataletewa cheni za moto zimfunge, avutwe na zile cheni za moto apelekwe motoni. Nasallallahu salamata wal afia. Yani kule ile njia pia ya kupelekwa motoni ni adhabu. Anza adhabu katika ile njia kuadhibiwa na yeye enda kupelekwa motoni. Mmoja ni huyu mzinifu. Bal imekuya katika riwaya kwamba wale wazinifu zile tupu zitakuwa zimening'inia hapa, kama we mwanamume tupu za kike, kama mwanamke tupu za kiume, na watakuwa wakitoa harufu mbaya mpaka wale waliokuwa motoni watakuwa wakiudhika, wakasema ma balu haulai yudhunana ala ma nahnu alayhi, wana nini hawa hutuudhi kwa harufu zao chafu kwa hii hali sisi tulio. Wamwambie ulaikumuzuna ulaikumuzuna, wale wazinifu ndo watoa harufu mbaya kwenye tupu zao, zitakuwa zikitoa harufu mbaya sana mpaka walioko motoni wamekuwa hawaudhiki kwa moto, waudhika kwa harufu ile mbaya inayotoka wao kwenye tupu. Nasallallahu salama wal afia. Mwenyezi Mungu atuepushe na mtu kama alikuwa ameondwa na maradhi kama haya, ni arudi kwa Mola wake atake toba. Asa Mwenyezi Mungu akubali toba zetu insha Allah Taala. Na katika ubaya wa zina, Yurithu alqatla wat-ta'un, huleta maradhi mabaya. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kwa hadithi aliyoipokea Hakim, aliyoisimulia ni Ibn Mas'ud, atuambia idha kathura zina kathura alqatlu wa waqa'a at-ta'un, ikikithiri zina hukithiri kifo, kuuana, watu huuana tu, hupasana maradhi ambayo kwamba ya kusababisha kufa kwa ajili ya zinaa. Na masikitiko, masikitiko jamanini, Waislamu tumekuwa hucha ukimwi, hucha zinaa kwa ajili ya ukimwi, hatuchi zinaa kwa ajili ya Allah. Hucha zinaa, mwambia mtu bwana, vipi yule nasikia amejigonga na wewe bwana, mshaonana? Tunaagana Jumapili, lakini wajua nao le sitaki. Ukishakumwambia nao atakwambia simtaki, lakini ukimwambia bwana muogope Mwenyezi Mungu, wewe zare ile mmeitafuta siku nyingi bwana, usimfuate bwana, usizini bwana, wewe ni mbaya zina bwana, darsa zako hebu achana nazo, hanenda ujue na uleana na ukimwi. Hiyo ni darasa short and clear, yani ni darasa Muislamu huwezeka haraka. Wewe lau ukamdhamini mwanamke ili mkutanane na yeye, mule mwanamke akakwambia haifai, si uzuri kufanya mambo hayo, awataka mimi nikusaidie na wewe utanitekelezea yangu. Haya sawa. Siku mwanamke akutana na wewe akwambia bwana sawa, mimi nitakuatia, lakini uyue tukimaliza nenda kabisa na wewe katukue dawa za zile zaitwaje zile dawa za kutia nguvu. Usiogope kutaja ukaonekana labda wewe hutumia. Khalid usijui. Ala kulli hal, kwa nini mimi na ukimwi? Hukunambia pumbavu we. Nimekutajia Mungu hukurudi nyuma. Leo nakutajia ukimwi warudi nyuma. Angalia Waislamu. Yaani wewe utajua Allah hababaiki, lakini akitajiwa maradhi hubabaika. Kwa nini Waislamu tufike hali namna hii? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliwasifu wa masahaba akaonena, walladhina amanu ashaddu hubban lillah, wao ni Allah peke yake. Hakuna kitu kinaofanya wapate himma kama kushajiishwa kwa kutajiwa Mwenyezi Mungu, na hakuna kitu kinachowarudisha kama kutajiwa Mwenyezi Mungu. Lakini sisi leo tukitajiwa Mwenyezi Mungu, waambiwa usifanye riba, Mungu haipendi. Sasa sina budi. Usifanye riba, atakuwa riba hutiwa ndani mwishowe. Kweli? Ona sasa. Kweli tena na mato yatoa. Nini? Mekuwa huogopa jela. Lakini Mungu hatumuogopi. Hatari jamanini Waislamu. Twenda wapi? Hali gani namna hii? Wa an Buraidata marfu'an, na imepokewa marfu, hadithi marfu, ma dhaharat alfahishatu fi qaumin qattun illa sallata Allahu alaihimul maut, hakudhihiri zina kwa watu qat kabisa, haidhihiri ila Mwenyezi Mungu huwatilia maradhi ya kifo, mauti kwa watu hufizana tu. Hiyo angalia namna gani zinaa imekithiri. Watoto wadogo leo utakuta wasichana wakitoka skuli wamefuatana, wasichana na wanaume. Wewe msichana, mvulana na msichana wamefuatana. Kweli itakuwa wao huhifadhishana Qur'ani, huhifadhishana hadithi? Tena pengine wameingia tukutuku hapa paka Sabasaba huko, wenda skuli pamoja, wakirudi si ndugu, husoma skuli tu pamoja. Hatuogopi zinaa. Sisi tumekuwa labda baadhi ya wazazi waogopa mimba. Tena umwambia mwenyewe mwanawe, ukiniletea mimba hapa ya haramu, shauri yako. Mimi nakwambia watana na mambo ya wanaume, na siku utakaokutiwa mimba hii nyumba ione paa. Umeona? Yaani yeye mimba ndiyo tatizo, mimba ndiyo tatizo, lakini mingine tafanya romance, tafanya nini, Allah Allah, mimba. Kwa nini jamani tuwe namna hii? Wendani wetu maswahaba walisahilisha ndoa, zina ikawa nzito kuipata. Sisi tumefanya Tumefanya nzito ndoa, zinaa ikawa rahisi kuipata. Zinaa rahisi. Yaani wana binti uko tayari azini na wewe bure, lakini hataki kuolewa na wewe bure. Ule ule binti. Asa mwenye kuweka zikwazo nani? Si ni binti? Aolewae si yeye mwanamke? Mwanamke aweza kukwambia mimi nioa sitaki chochote, zengea mkeka tu, ule mkeka wa shilingi 300 tosha. Mto tutalalia makeni. Tosha. Pangine utakuta wengine huenda wakatukuana na zumbani, akimwambia kitanda hichi basi ndo tutalalia, hicho cha zamani. Kwenye zinaa uko tayari kukilalia, kwenye kuolewa ati ndo hakimfai. La haula wala quwwata illa billah. Basi watabaki huzini tu. Shetani basi tatengeza usijali, tatengeza usijali, tatengeza usijali. Ikawa kuendelea namna hiyo, wao wakiendelea kizini tu. Zinaa ina stage. Zinaa kama ilivyokuwa katika hadithi, likulli udhwin lahu hadhun min az-zina, kila kiungo, au kwa riwaya nyingine likulli shay'in, kila kitu kina hadhi katika zina. Jito zina yake ni kutazama. Jito zina yake ni kutazama. Mkono zina yake ni kutoa au kupokea au kutext, kuandika. Mdomo ni kuzungumza. Kwa lugha ya sasa vijana ni kutoa mistari, sio? Sema mistari ha? Toa, mpiga mistari, mpiga mtu mistari, mzina ile. Miguu ni kwenda. Basi hubakia saini sasa ni tupu. Tupu ndo husadikisha. Ito huona, moyo ukatamani, tupu ukasadikisha. Sasa kila kiungo huandikiwa hadhi. Usione kwamba mimi na yeye hatujafanya lolote bwana, hata sijamvua nguo. Mukizungumza mwandikiwa mwazini mazungumzo, mukigusana mwandikiwa kuzungumza zina ya kugusa, ukitazama angaliwa zina ya kutazama. Kwa hiyo kila kiungo kina hadhi yake ya zina. Na katika ubaya wa zina ni kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amejalia mara nyingi mzinifu na yeye wake huziniwa. Hata kuna bwana mmoja mfalume aliposikia habari kama hii akasema, ngoja mimi nina binti yangu nimtoe niangalie mimi atafanywa nini. Binti hakuna mjuaye, binti. Akamwambia mfanyikazi wake, nitaka utoke na huyu binti yangu na asijifinike uso, utembee naye sokoni mwanzo mpaka mwisho, urudi naye uangalie, kisha unielezee habari. Ule bwana akatoka na binti chombo chombo, apitao watu inamisha kichwa, apitapo watu inamisha kichwa, na hawajui kama binti ya mfalme, binti mzuri, lakini kila mmoja muonao inamisha kichwa. Mpaka amerudi akitaka kuingia nyumbani, kuna fahali likaitokeza likamshika, kampiga busu pwa, akamwata. Yule mwanamke kashangaa, wanaume wote hakuna alofanya kitu ila hili fahali hili, mbona imekuwa namna hii? Akarudi kwa babake, akamwelezea ule mfalme, akamwambia, bwana, tumetembea soko nzima, metoka naye kapita naye marikiti huko, kashuka naye barabara yeye, karudi barabara leso, nataka kuingia nyumbani, kuna mwanamume akamshika akampiga busu. Bas ule mfalme akasujudu sida shukr. Ule kashangaa kwa nini? Akamwambia, naam, mimi sikumwona, mimi nilimshika binti ya mtu nikampiga kisi moya. Lile lile kosa nilolifanya mimi Mungu amelilipiza kwangu mimi. Nashukuru alhamdulillah kwamba Mwenyezi Mungu amemhifadhi binti yangu kama mimi nilohifadhi na baba nati wa watu. Mimi sikuweza kumwendea binti ya mtu kinyume, lakini siku moja nalimshika binti kinguvu na mimi nilimtamani nikampiga busu, na mimi nimelipiziwa kwangu. Umeona? Sema kweli maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ifu taifa nisaakum. Mtume alisema ifu, jikatazeni kutaaradhi wake za watu, mabinti za watu, taifa nisaakum. Na watu watajikataza. Utaona mtu hataki kumuuliza binti yako, hataki kuzungumza naye, hataki kumtongoza kwa sababu wewe ulikuwa hutongozi wa watu. Unaona? Wakamata dinu tudan, tit for tat.
Ukimfanyia mwendani wako na Mungu Mwenyezi Mungu hukuonda na wewe ukafanyiwa kwako. Kwa hiyo anayezini yoyote maadamu ameolewa au ameoa kwenye ndoa iliyokuwa sahihi, huyu huwa ni kupigwa mawe. Sasa ni wakati gani astahiki kupigwa mawe? Kwa mambo mawili. Ima ye mwenyewe kukiri, mimi nimezini, basi, na haifai kuulizwa umezini na nani. Angalia Uislamu jamanini. Yaani mwanamume amekuya, tuseme dola ni ya Kiislamu. Hakuna sasa ya ulimwenguni dola ya Kiislamu. Zilioko ni dola zinao Waislamu. Tutofautiane, kuna dola ya Kiislamu na dola zaishi Waislamu. Zilioko sasa jamanini, wala usiwe mkali. Saudia, hata Saudia zilioko ni dola huishi Waislamu, lakini si dola za Kiislamu. Ni dola huishi Waislamu. Lakini hata haya mambo ya Kiislamu mengi hakuna. Bali hao Waislamu hunyanyaswa kwenye hizo nchi za Kiislamu. Wallahi wewe nikwambie kweli, kuna mambo mengine sisi tuishio Kenya tuna afadhali Waislamu wa huku kuliko Waislamu wa kule. Hapa alhamdulillah, Muislamu atapanda mimbari ni yeye na Mungu wake, amche Mungu tu, haekewi zikwazo. Kule mpaka uzungumze atakayo wao wafalume, haneno utakayo wewe uangalie. Hapa alhamdulillah ni wewe kutumia hikma yako unene maneno mazuri, au usitumie hikma unene mabaya, uitie wewe mwenyewe korokoroni. Sasa mtu akikiri dola ya Kiislamu akaja akasema, Sheikh au hakim, mimi nimezini, hatuna kumwapisha yamini, kweli au si kweli? Tutamuuliza, wewe ni thayib, umeoa? Uliwahi kuoa katika ndoa iliyokuwa sahihi? Ukamwingilia mke wako? Kusanywe watu mpigeni mawe mpaka afe. Haulizi ulizini na mwanamume na mwanamke. Hakuwa na adabu, hufai kumuuliza umezini na mwanamke au na mwanamume. Haulizwi amezini na nani, muhimu amenena yeye amezini, khalas, tosha. Mwanamke amekuja yeye akasema mimi nimezini, hatumuulizi alokupa hiyo mimba nani? Haulizwi. Ni makosa wazazi, mabinti zenu wakija majumbani na mimba, muwaulize nani alokupa mimba hii, ni atanitambua. Na wewe mzazi ukajionesha kwamba ati una senti, utakwenda kumuonesha ule mtoto umtie ndani, wallahi utakwenda kuadhibiwa na Mwenyezi Mungu kwa hilo ulifanyalo. Mwanamume yeye atatukua adhabu yake kwa kufanya kitendo cha zinaa, lakini wewe hufai kumwadhibu. Huna haki ya kumuuliza binti yako nani alikupa mimba hini. Na wewe binti, ni haramu kumtaja huyo aliyokupa mimba, ni haramu. Ukimtaja wewe utakwenda kuadhibiwa adhabu nyingine ya kumfedhehi mtu. Sasa mimba ataipata vipi? Kosa lake. Wakati wa mwanamke alipokuja kwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, huyu mraatu katika atoka sehemu za Ghamidia. Ghamidia ni sehemu atoka kina wasomaji kina Saad al-Ghamidi. Akaja akamwambia, ya Rasulullah, mimi nimezini, asabtu haddan, na nina mimba. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alimuita babake akamwambia, kae naye kwa vizuri, akishakuzaa na akamuamsa huyu kijana, yani akammaliza kumnyonyesha baada ya miaka miwili, niletee. Hakumwambia baba mtowe nyumba, fukuzile mbali, kaa naye kwa vizuri, akishakuzaa na akamuamsa mwanawe, yani akamnyonyesha mpaka akawa mtoto hataki tena maziwa, aweza kula chakula, mlete. Na kweli ule baba akakaa na mtoto wake kwa uzuri. Mtume hakumuuliza alokupa mimba nani, mlete naye, hana adabu sana huyo, huidai kidume, huidai kifahali, huidai kuharibu haribu watoto wa watu. Ila mwanao amerepiwa, haya masala mbali na kurepiwa, ni lazima tuulize ilikuwaje. Wamenishika wakanitia kwenye gari, lakini sio wakwambie ba narepiwa. Umerepiwa wapi? Niko hapa lodging. Ulifikaje wewe lodging?
Alikuwa ananiambia tutaka mazungumzo. Wewe yani utoke utokako paka lodging, uagane na barobaro aje ndani mpaka chumbani, barobaro amekilipia chumba 5,000, kisha alikuwa ataka nini akusomesha Qur'ani? Hela naambia wewe tena, wewe mwenyewe binti umetoka huko na zilipshine na lipstick na zi harufu harufu, hela ulikuwa unataka ule binti afanye nini wewe? Ule barobaro afanye nini? Barobaro damu huchemka, mwanamke unuka jasho amtaka, hawe unuka blue lady ataka kufanya nini wewe? Kisha unene ameniharibia binti yangu. Alojiharibu ni yeye mwenyewe. Metoka Gumwandra kwa senti zake akatukua tukutuku impeke mpaka lodging. Shanena amemrepu. Hakumrepu, amejirepu yeye mwenyewe huyo kijana. Kwa hiyo lazima tuangalie ile raping ni mahala gani kabla ya kumuiua ni nani. Tulikuwa tunkwenda bichi mimi na yeye, lakini hatukuagana tufanye mambo machafu. Sasa wewe ulikuwa mmeagana kwenda bichi mfanye nini? La, we hamkwenda kwenye msikiti wa Maka kutufu kwamba akakushika. Wewe umeenda bichi wewe na yeye mkaingia maini, hatunkwenda cottage, lakini mimi tunaagana hatonfanya jambo. Magana kufanya jambo, yani mume na mke. Mtume swalla sallam atuambia ma khala rajulun bimra'atin illa washaitanu thalithahuma, hawakai faragha mume na mke ila shetani atakuwa watatu. Mume na mke, tahadhari kuketi faragha na mwanamke, hata kama ameolewa ofisini, wewe na yeye tu, hatari. Tena mmefunga na milango, hatari. Shetani atawatiatia tu. Taanza madamu, shemeji vipi, naona siku hizi akupendekeza akurembeshembesha. Au shemeji mwenyewe hata hana habari. Siku hizi imekuwa kuangalia World Cup, kimaliza tabani ulala ntamani, ameona yaanza anza basi, hatari. Kwa hiyo si ruhusa binti akiharibiwa kuulizwa alomuharibu, haifai kisharia. Mzazi huyu wa Al-Ghamidia akamleta binti yake baada ya kumaliza, Mtume swalla sallam akaamrisha apigwe mawe. Alipopigwa mawe, katika wenye kumpiga mawe mmoja akamwambia, umeona umalaya wako no? Mtume swalla sallam akamwambia, ma la takun auna lishaitan, wata kusema maneno hayo, usimsaidie shetani. Laqad tabat tawbatan law wusi'at li ahli almadina lakafathum, huyu mwanamke ametubia toba, lao ile toba itagawanyiwa watu wa Madina wote itawatosha. Ashatahirishwa huyu mwanamke, fai kutana kumtaja taja kwa ubaya. Kwa hiyo ni makosa mtu yoyote atakayekuitarifu kuwa yeye amezini au hakuitarifu amejulikana amezini, binti ameonekana na mimba, bila shaka amezini, kuulizwa utamtaja hapa tena. Wazazi ukushikana kisu, wallahi utamtaja hoyo hilo adui hilo, aduullah wa rasuli, si aduullah wa rasuli, usiwapize watu. Wewe ndio ulokosa heshima ukamwatia mwanao faragha mpaka kwenda kuyafanya hayo. Nasallallahu salamata wal afia. Kwa hiyo haifai jamanini, wallahi hufanyika sana, watu wakawadhulumu watoto, wakaenda wakawatia ndani, wakaenda wakawafungulia mashtaka. Lao ingekuwa ni sharia ya Kiislamu, mimi unijie uniambie huyo amentilia mtoto wangu mimba, nitakutia wewe mboko, wallahi nitakutia mboko. Manake mtoto wa kiume akisema si mimi, hakuna za kuthibitisha. Na aya tumeisoma, fajlidu kulla wahidatin fajlidu, nena ile aya walladhina yarmuna almuhsanat thumma lam yatu bi arba'atin min ash-shuhada fajlidu kulla wahidin 80 jalda. Yoyote yule ambaye atakuwa atasema kwamba fulani ndo alozini, na hata yeye yule mwanamke mwenyewe akasema ni fulani alionitia mimba, unao mashahidi? Sina. Mwanzo atiwe mboko 80, mboko 80. Na wewe ukisema huyu ndo alomtia mimba, wala hakuna mambo kwenda kupima hospitali, ayulikane, aende apimwe, mwanamume avulishwe suruali aangaliwe, ndio tupu hilo ingia hapa. Hii si ushahidi. Ushahidi ni watu wanne, tena watu wanne waone kwa namna moya, tena waone kitu kikiingia kwenye kitu. Sio masala nimeona wako kwenye ndani ya bedshiti. Kwenye ndani ya bedshiti bado huyaona.
Lazima umeona kalmukhula, kama kitupa cha wanda. Umefahamu haya, ukufahamu si yako. Jamanini, wallahi sisi Waislamu tumekuwa rahisi sana kuzungumza masala ya zina. Masala ya zina ni hatari sana. Ule imepandwa na ule, ule meteremshwa na ule, ule mezaa na ule. Wewe ulikuweko, uliona ule mwanaharamu wa ule, wewe ulishuhudia hiyo zina, haifai. Angalia watu watatu mumemshuhudia mtu yula mtu tupu tupu, yenu ni mawili, ima muwanasihi sawa, au mufanye nini? Munyamaze. Nyi mukaondoka, akaja mmoja tena wanne akaona, mumekuwa wangapi? Lakini nyinyi mumeona kivyenu na yeye ameona kivyake, ushahidi haufai. Au ni mahala shati apige chabo moya moya, muko mia lakini moya moya, umeona hampisha na huyo, kila yao haufai. Ushahidi lazima nyote wanne muone kwa pamoja. Lao mukaja kwangu mimi watu wanne mkathibitisha, ukasema yeye tumemuona, nitakuuliza wewe, mume alikuwa juu, mke alikuwa chini? Ukasema mume alikuwa juu. Haya, nenda. Kila mtu kivyake, ndo wewe. Haya, alikuwa vipi? Hawa alikuwa mume, mke ndo uko juu, mume chini. Sawa. Si umeona umetofautiana ushahidi? Kisha ukuita ndo hodari kutoa shahidi. Hey, shikeni, tieni mboko 80. Ah, naona mboko 80. Huna adabu we. Na kweli ameona, lakini kuona kwao waliona vipi? Tofauti. Angalia ushahidi wa zinani mgumu jamanini. Leo watu wairopokea tu, kwa kuropokea tu. Ushahidi wa zinani ushahidi mbaya mzito. Kisha Mwenyezi Mungu akasema wala takbalu shahadata minhum abada. Anayesema kuhusu ushahidi wa zina ikawa ushahidi wake ni wa makosa, hoyo maisha hafai kuwa shahidi, maisha hashuhudili lolote. Akisema ameona mwezi haukubaliwi. Akisema akishuhudilia fulani alinunua biashara na mimi shahidi, atakatia saini kwa vidole vote, haikubaliwi ushahidi wake, haukubaliwi, sharia imetukatalia. Kwa nini? Kwa sababu ya ule ushahidi mbaya aliotoa. Songeza mbele hicho kiti. Hiyo hapo hapo. Tumefahamu. Kwa hiyo zinaa mtu mpaka auawe ni mambo mawili tu, athibitishe ye mwenyewe aseme mimi nimezini, tutampiga mawe, au waje mashahidi wanne, lakini kwa namna nilivyonena, wote watoa ushahidi kwa namna moya. Sio huyu anene alikuwa amelala kwa ubavu wa kulia, huyu anene alikuwa amelala kwa ubavu wa kushoto, huyu alikuwa kwa wako moya uko juu, mume uko juu, huyu anene la mke ndo alikuwa juu. Haitokubaliwa ushahidi hono, hakuna kupigwa mawe. Bila ndia hizi mbili hakuna kuuawa. Kwa hiyo mtu wa kwanza anayeuawa katika Uislamu, kwa nini auawe huyu mzinifu aliooa? Kwa sababu maradhi haya yalioingia ni rahisi kuweza kuwasambazia wengine. Ndio tukaambiwa yatakiwa ardhi itwahirishwe na watu kama hawa. Tulinena hii ni kama kensa, au kwa lugha ya sasa ni kama sukari imeingia kiungo, isipokatwa ile kiungo kitafanya nini? Ilikuwa ikatwe chanda, hukukata chanda utakata nini? Mguu, mkono, yani chanda cha mguu. Haya, chanda cha mkono, kwani chanda, sukari itakwenda tu. Usipokata chanda utakata kiwi, usipokata kiwi utakata. Kwa hiyo lazima ifanyiwe bidii haraka. Ndio huyu ni virus sasa. Asipoondoshwa atawatia na wengine, atawasambazia na wengine, tawatiatia. Baba shatiwe na mpango wa kando. La haula wala quwwata illa billah. Na watu wapenda kutaba katika mabaya. Mtu ameona mwendani wake ameoa, hustaajabu. Bwana umeweza kuoa, lakini akimwona mwendani wake una mpango wa kando hastaajabu. Mwambie bwana, umeweza iye kumkhalifu Mwenyezi Mungu?
Ye hushangaa ameweza iye kuweza kumuonesha mkewe kuwa ameoa. Hey, hilo jambo rahisi. Wewe washindwa na mkeo, wamweza Mungu? Humwogopa mkewe, hamuogopi Mungu. Oa liwalo na liwe, lakini usizini. Kwa hiyo hatari ya kuwa huyo aliooa au huyo aliolewa akizini huwafanya na wengine nao wawe wenye kuigiza. Na watu hawatabani katika kuoa. Maona fulani meoa wa pili aseme ah, bana mimi sishindwi na mimi we bana mpaka uwe na kijana kijana pembeni. La haula wala quwwata illa billah. Oa. Kwa hiyo Uislamu ukaweka ima aoe ima atahirishwe, aondoshwe kabisa, huyu hafai katika mujtamai hunu. Kwa hiyo Uislamu si maana wapenda kuua. Ni Muislamu umekwambia wewe usiwe na tabia mbaya kama hii. Ukiwa na tabia mbaya kama hii ni kama maradhi ya sukari yaloingia. Tukiyawata italimaliza hilo guu. Ni afadhali ukose guu moja uende guu moja liwe ni guu, guu moja liwe ni gongo. Ndio wewe. Afadhali tukuondoshe. Tubakishe watu ambao kwamba watatunga. Na ndio ikawa kwa masahaba wakatokea wachache kwa sababu waliona mwendani wao amekula mawe. Utafanya wewe? Wewe angalia ile familia, ikiwa kuna mmoja alionda na ukimwi, mara nyingi ile familia yote wana tahadhari, sije nikenda na maji kama mwendani wangu. Hata kama kwa halali kila mmoja huwa hucha. Sintie kisimani na mimi. Tosha brother amekwenda, tosha sister amekwenda. Nini? Kumepatikana mfano wa uona somo ambalo kwamba liko hai. Lakini sisi leo tumemwona nani akila mawe? Tumemwona nani akipigwa rasasi? Uona tena watu huishi uzuri. Tukafanya kama ndiyo ndia. Lakini ingekuwa husimamishwa hili, hakungetokea ukasikia kuna watu kuendelea na kinyume. Hakungetokea ukasikia tena mpaka wamezolewa. Nasallallahu salamata wal afia. Kwa hiyo kitu cha kwanza ni athayibu zani, huyu hafai kubakishwa katika ardhi. Wa pili, an-nafsu bin-nafs, anayeua yoyote atakayekuiua nafsi pasina mubarrir, pasina haki yake, yani hajastahiki kuuawa, hoyo na yeye hufaa kuuawa, hulazimu auawe. Kwa nini tumuue? Kwa kuhifadhi nafsi nyingine, ili mwingine aone na mimi nikiua nitauawa. Hii ndiyo sheria ya Islamu, haipendi kuua. Imekwambia usiue. Ukiua kama ulivyomuondosha mwendani wako, na wewe tutakuondosha. Si wewe ulimuua yeye ili upate kuwa hai, na wewe tutakuondosha. Hiyo ndio faida, hiyo ndio natija. Wewe ulikuwa man taajjala bi shay'in qabla awanihi uqiba bihirmanihi. Wewe ulimuondosha yeye upate ukae wewe, na wewe hukai, tutakuondosha pia. Sasa mtu akijua kwamba mimi nikiua na mimi tauawa, bila shaka huyo atakuwa na adabu. Baba, ukiua na wewe huuawa. Lakini angalia yeo, watu wamekuwa huiulia hawajali. Huua na wewe ukinena na wewe pia utauawa. Lakini Uislamu uliweka nidhamu mutakamil, nidhamu iliyokamilika kuihifadhi nafsi. Usitaradhi nafsi ya mwendani wako. Nafsi ambayo kwamba yafaa kutaaradhiwa ni nafsi moja tu, kafir harbi peke yake, kama tulivyoelezea. Dhimmi hafai kutaaradhiwa, muahid hafai kutaaradhiwa, hata kama si Waislamu lazima tuwaheshimu. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema man qatala muahidan bari'at minhu dhimmatullah, yoyote atakayekumuua ule ambaye kwamba ni mtu ana ahdi baina yake na Waislamu wasiingiliane katika mambo yao, bari'at minhu dhimmatullah. Ikiwa wewe huna dhima ya Mungu utapata dhima ya nani? Hakuna kitu kibaya katika Uislamu kama kuua. Angalia ubaya wa kuua. Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema lau kutila ibn adama fil mashriq, lau akauawa mwanadamu upande wa mashariki, mwanadamu mwingine uko upande wa magharibi akafurahia tu kusema stahili auawe, yeye uko magharibi, huyu uko mashariki, na atafufuliwa siku ya Kiyama, maktubun baina ainaihi aisatun min rahmatillah, Imeandikwa hapa kwenye upaa wa uso kwamba huyu Aisa amekata tamaa na rehema za Mwenyezi Mungu. Ikiwa wewe Mungu hatakurehemu, nani atakurehemu? Leo ni wangapi usema fadhali auawe? Fadhali auawe. Wewe umejuaje kwamba anastahiki kuuawa, ana haki ya kuuawa? Haifai kushiriki katika kuua Muislamu, kumuua yoyote ambaye kwamba hajastahiki kuuawa. Anayestahiki kuuawa ni aloua nafsi, anastahiki kuuawa ni kafir harbi, kafiri alokuja katika mii ya Kiislamu kuwakataza Waislamu kufanya mambo yao ya Kiislamu ayanan, wazi wazi, hakuna ruhusa kwenda kuswali, lakini ametuwekea madishi. Watu wamekuwa hawaendi kuswali kwa sababu kuna madishi. Watu hawaendi kuswali kama sasa yao swala ya Isha, kama kuna mipira endelea. Waislamu wangapi uketi na mipira? Sasa tutawalaumu wale watezao mipira huko nene, ona makafiri waovu. Muovu wewe, kafiri si muovu. Kwani wewe umepigwa cheni hapo? Si ndio tulivyo jamanini? Kukitezwa mipira kipindi kama hichi, tena ule mpira ikawa tena ngoma imebakia kama dakika 10, huku kad qamati swala, hataki kuondoka hata. Kwani ukiweko wewe ndo litafungika kweli? Usipokuweko likiwa limepangwa ni hilo hilo, lakini yeye haswali, kisha akimaliza, billah, wallahi makafiri waovu hawa bwana, tupiga zita kila aina. Hakukupiga zita lolote, ulitoka mwenyewe nyumbani kwako ukenda kwenye hilo banda lina na mbu, uradhi, ukitoka umeumwa kila mahala, mkali, senti umetoa wewe mwenyewe, kisha ulalamika wewe mwenyewe. Sasa tukufanya nini sisi? Umejipeleka wewe mwenyewe. La, huyu haambiwi ni kafir harbi, wala anayepanga njama za watu kutoujua Uislamu, huyo haitwi harbi. Harbi ni ule wataka kuingia msikitini, mboko hakuna, kwenda zako nyumbani. Huyu utamwambia wewe huyu afaa kuuawa. Lakini amekaa na zishawishiwishi zake akakushawishi watu uswali, wewe uangalie hichi angalie hichi, bei rahisi, bei rahisi. Huyo si harbi. Huyu ameitumia psychological, na wewe tumia akili nzuri. Mwambie bwana, funga mwanzo tena kaswali, kirudi mitazinunua zote. Na wewe mtu kwa yeye, kama yeye hukughuri usiswali, wewe mughuri aswali. Tatizo sisi hulalamika usema makafiri wameyaa kwetu, tuwasilimishe. Mungu ametusahilishia ndia, ilikuwa sisi twende tukawafuate kwao. Mungu ameona sisi mwazivu, ametuletea huku huku makwetu. Hey, tushughulike, wasilimishe. Wakiona husilimishwa kwengi watapigwa marufuku wenyewe. Hey, msende tena Mombasa, endao silimu. Lakini sisi wakia sisi huandama wao. Ha, bala badala sisi kuwapa Uislamu wetu, sisi tumetukua mila yao. Nasallallahu salama wa afya. Mwenyezi Mungu atupe kila la khairi, atuepushie kila la shari, tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahumma arina alhaqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina albatila batilan warzuqna ijtinaba. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.